Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa New Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, vipindi vinavyozungumzia tabia njema, vipindi vinavyozungumzia tabia njema, ili tuweze kujifunza, tuweze kujikumbusha tabia hizi za Kiislamu, ili tuweze kujipamba nazo, tufaulu ndani ya dunia yetu hii na vile vile tufaulu kesho akhira. Ndugu yangu Muislamu, bado tunaangalia tabia ya subira. Tunafunga tabia hii ya subira leo ili tuweze kuangalia tabia nyingine, lakini tunaifunga kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ajaban li amri lmu'min, ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ni ajabu kubwa sana, ni jambo la kushangaza sana la Muislamu. Muislamu alivyo, mambo yake yanashangaza sana. Kwa nini? Mtume anasema li anna amrahu kullahu khair, kwa sababu mambo yake yote Muislamu ni khairi. In asabatuhu sarraun shakar fakana khairan lahu, akipata kheri, akipata furaha, akipata mambo mazuri hushukuru, kwake inakuwa kheri. Wa in asabatuhu dharraun sabar fakana khairan lahu, na anapopata mambo magumu, anapopata mitihani, anapopata matatizo huvumilia, inakuwa kwake pia ni kheri. Angalia ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena anasema walaisa dhalika illa lilmu'min, jambo hili Mtume alilozungumzia halipati yoyote isipokuwa Muislamu mu'min, Muislamu mu'min ambaye imani yake imekaa sawa sawa, ndiyo anapata sifa hii, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwafundisha Waislamu tabia njema ya subira, akatueleza siri ya subira. Hapa sasa anatupa bishara ya subira, anatupa bishara ya tabia hii, au anatupa bishara kwa ujumla ya tabia njema ambazo Muislamu anajipamba nazo, kwa sababu hapa kataja tabia mbili njema: subira, kusubiri na kushukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anazungumzia kama anataka kututanabahisha kwamba hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa. Muislamu anatakiwa kuwaje? Muislamu anatakiwa kuwa ukipata kheri unashukuru, ukipata shari unasubiri, ukipata magumu unasubiri. Hii ndio tabia ya Muislamu. Kwa hiyo, kwa sababu tabia hii haipo kwa kila mtu, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri lmu'min, ni ajabu kubwa sana Muislamu jambo lake lilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akipata kheri anashukuru. Yani ikija mambo mazuri kutoka kwa Allah anamshukuru Mola wake. Na kumshukuru Mola wake, tunafahamu sote kushukuru sio kusema tu. Kushukuru kuna kusema, kuna vitendo. Unasema alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii alionipa, kwa mazuri haya alionipa. Lakini vile vile unayafanyia kazi yale mazuri kama ambavyo unatakiwa na sheria ya dini yako. Huku ndio kushukuru kukubwa, kushukuru kwa vitendo. Unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitumia neema aliyokupa, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndio kushukuru halisi. Kwa hiyo Muislamu, hivi ndivyo Muislamu unavyotakiwa kuwa. Usije ukaiga watu wengine. Na ndio maana Mtume akatanabahisha kwamba jambo hili la hivi la kusubiri na kushukuru kwa mazuri na magumu, jambo hili ni kwa Muislamu tu. Ndio maana Muislamu hali zote zinazompitia katika maisha yake ya dunia inakuwa ni kheri. Ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa. Ukipata magumu kwako iwe kheri, ukipata mazuri kwako iwe kheri. Isiwe Muislamu ukipata magumu kwako shari, ukipata mazuri kwako shari, kwa sababu ukipata magumu unatukana, ukipata mazuri unaasi. Sasa hili ni tatizo. Tujipambe na tabia hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tujipambe na tabia ya uvumilivu, tabia ambayo itatufanya tuingie katika Idadi au katika jumla, katika grupu la wale waumini aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo yao ni ya kustaajabisha, kwa maana kwamba wao wako ndani ya kheri tu katika dunia, vyovyote vile hali inavyowabadilikia. Ikija kheri wao wako kwenye kheri, ikija magumu wao wako kwenye kheri, kwa sababu ya tabia ya kuvumilia na tabia ya kushukuru. Ndugu yangu Muislamu, usifanye mchezo, jipambe na tabia hiyo ya kuvumilia, lakini pia usisahau tabia ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema anayokupa. Sote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotupa, na mojawapo ikiwa ni grupu hili la New Africa TV. Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuipata neema hii. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika kipindi kijacho.